Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ni kama mgeni mwenyeji kidogo, japo sijawahi kusali hapa, lakini ni kama mgeni mwenyeji. Na mchungaji tunajuana kidogo, tunakutana kwenye pilika pilika zetu, tunakutanaga mara nyingi sana, na baadhi ya watu ambao wako mahali hapa huwa tunakutana nao pia. Lakini leo imempendeza Mungu nifike kwenye madhabahu yake kwa ajili ya kusali kwa mara ya kwanza. Na kama alivyosema gavana wetu ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilimpendeza ya kwamba afanye mabadiliko madogo kwenye serikali yake, na mimi nikahamishwa kutoka sehemu nilipokuwa Makete nikaletwa Njombe. Lakini watu wa Makete wanawasalimieni sana, na naamini na hapa ni kwamba Mungu yule yule aliyekuwa anafanya Makete atafanya na hapa Njombe. Lakini majina yangu kabisa yanaitwa Juma Samuel Sweda, mkuu wa wilaya ya Njombe sasa. Jina langu la Juma la kwanza ni kwa sababu nilipata ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu ya Pasaka. Wazazi wakaona inafaa kuitwa Juma. Mzee wangu alikuwa mzee wa kanisa by then kipindi kile. Kwa hiyo akasema hamna namna ya kuenzi ile siku ya Ijumaa Kuu ya Pasaka. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu leo niko mahali hapa. Tunayo amani. Tunaweza kukaribisha wageni. Au Njombe hamtaki wageni? Kwa hiyo kwa muda huu nitamani kutumia fursa hii kwa ajili ya kujitambulisha, ambao sasa mimi mtakuwa na mimi badala ya mdogo wangu Kissa Gwakisa, mtakuwa na mimi kwa muda ambao Mheshimiwa Rais itamfaa kuhudumu hapa Njombe. Kazi zetu unaweza ukawa hapa leo, kesho ukawa kule, kesho ukawa kule. Ni namna mojawapo ya utumishi katika umma. Kwa hiyo nitakuwa hapa, nitapenda sana nishirikiane na ninyi kama kanisa, lakini mnapotoka kule, mnapotoka nje ya kanisa, nitashirikiana na ninyi kama wananchi wenzangu wa Njombe. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kusema ya kwamba yapo mambo mengi yamefanywa na yanaendelea kufanywa na serikali, lakini sambamba na hapo, serikali imekuwa ikitambua sana shughuli zinazofanywa na kanisa, kushirikiana pamoja na kanisa katika shughuli za maendeleo, lakini hata kwa ajili ya kuleta amani katika nchi yetu. Na kwa watu ambao wanaweza wasijue sana kwamba kazi au amani ambayo tunaipata hapa sio ya ubingwa wa serikali iliyo nayo, sio wa majeshi yaliyo nayo, hapana. Ni kwa sababu ya kanisa, maombi ya kanisa mlio nayo ndio yanayoleta utulivu kwenye nchi yetu. Siku moja tafakari, makanisa haya yafungwe ndani ya miezi mitatu, hakuna kusali, hakuna kufanya chochote, weka Biblia pembeni. Utashangaa mambo ya ajabu yatakayotokea kwenye mitaa. Na wengine tukawakuta wanatembea, ikiwezekana wako uchi mtaani, kwa sababu hawana kitu cha kuogopa tena. Lakini kwa sababu ya maneno ya watu wa Mungu walioko hapa, wanaomba kila siku, wanasali, wanapiga magoti kwa ajili ya kuombea taifa, kuombea viongozi.
na kuiombea nchi hii. Ndio maana ni hivi tulivyo leo. Wanajitahidi sana kubadilisha mioyo ya watu iwe katika utu ambao mwanadamu anatakiwa kuwa nayo. Kule nje nasema Biblia kuna mbwa mwitu, kuna wachawi kule nje, kuna mbwa mwitu kule nje. Ukitoka kule utashangaa vitu vinavyofanyika kule nje. Lakini tuko hivi tulivyo leo ni kwa sababu wewe unamjua Yesu. Uko hivi ulivyo leo kwa sababu wewe unakuja hapa, mtumishi wa Mungu ikiwezekana anaonya, anakemea maovu. Uko hapa leo kwa sababu unapofika kwenye madhabahu umesalishwa sala ya toba, umetubu dhambi zako, unaogopa kuzirudia dhambi. Kwa hiyo hawa wanapigana vita vyao kwenye ulimwengu wa roho hapa, lakini sisi serikali tunapigana vita vyetu na maadui kimwili. Sisi jambazi tunamkamata kwa pingu tukamfunga, lakini hao jambazi wanamkamata kwa maombi, na anabadilika na anaacha. Na mtu kubadilika au kuacha njia zake sio kufunga sana, sio kuwafunga magerezani. Inawezekana wakiomba wakatubu wakaacha dhambi wakamrudia Mungu, hiyo ndio njia sahihi zaidi kuliko kufunga. Kwa hiyo na mimi niendelee kuambia Wananjombe mlioko hapa, msitegee kuja kanisani, endeleeni kuja kanisani. Nimeambiwa hapa kuna vipindi vingine vya maombi makali na vyenyewe nitakuwa nahudhuria. Kwa hiyo mimi nawapenda sana wale watu wanaomjua Mungu na kuja kwa ajili ya kuutafuta uso wa Mungu, sio wale waliobaki nyumbani wamefungua maduka siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe wala mtumwa wako wala mjakazi wako. Uje kwa ajili ya Sabato. Kama ndio tumeitenga kama kanisa, ni siku ya Sabato, na Mungu anaitambua, anaibariki. Kwa tujitahidi watoto hawa tusipowalea leo kwenye misingi ya kimungu, dunia itawalea. Kwa tujitahidi sana. Paulo anasema sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu yao, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima ile iliyo katika Kristo Yesu imetuweka huru habari ya sheria ya dhambi na nini na mauti. Ile Warumi sura ya 8. Kwa tunapaswa kuendelea kumwomba Mungu, na neno la leo ni zuri, msiogope. Msiogope, vita vyenu sio vya mwili, msiogope. Tuendelee kumwomba Mungu kwa bidii, huku tukifanya kazi kwa bidii. Na mchungaji, nikushukuru sana leo ulikuwa unasema tufanye kazi tumiliki uchumi. Na asili ya Njombe of course ni wafanyakazi wakubwa, wanafanya kazi kwa bidii. Ila kuna siri tena nyingine ya kumiliki uchumi. Kufanya kazi ni kitu nyingine, kumiliki ni kitu kingine. Kwa kufanya kazi ni hatua nyingine, kumiliki ni hatua. Kwa hawa wachungaji wanatufundisha mambo mema sana. Wanasema tufanye kazi kwa bidii, lakini kunatakiwa kumiliki njia za uchumi, hatua nyingine.
Vimiliki ni pamoja na kuviweka viwe chini yako. Sasa kuna wengine wakishafanya kazi ya bidii wakapata, vinawamiliki pia. Hata kanisani wanaacha kuja, wanasema wako busy, wanakuwa hawaji tena kanisani. Anaona akija kanisani atakuja labda aonekane ni yeye pekee wa kutoa sadaka, anaogopa. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Ukiwaona watu wengi waliofanikiwa hata kwenye Biblia utashangaa. Ni wale mojawapo waliomjengea Mungu, waliofanya kazi za Mungu. Na hata wakati mwingine tauni ilikuwa inakomeshwa kwa sababu ya kutoa kwa ajili ya Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa kwenye Biblia Arauna, kwenye kitabu cha Samueli. Israeli wamekosea, wametenda dhambi, kwa sababu Daudi amewaambia wahesabiwe. Mungu akakasirika, akaanza kuua 70,000. Tauni ikaingia, ikaanza kuwamaliza. Akaambiwa utakiwa uchague mambo matatu. Mojawapo, aidha uwe chini ya maadui zako wa kutawala, au tukupige tauni. Na kitu kingine, yeye akasema ni bora mimi nikapigwa tauni nifie mbele ya mkono wa Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema, kuliko kwenda kwa adui. Gadi mshauri wake. Unajua wafalme zamani walikuwa na washauri wa kiroho, lakini sasa hivi naona tuko tofauti sana, hatuna washauri wa kiroho. Anakuwepo mfalme lakini ana mshauri wa kiroho. Gadi mshauri wa kiroho anamshauri kwamba Bwana, inatakiwa umjengee Mungu madhabahu, ndipo tauni hii itakomeshwa. Usipofanya, Israeli itaendelea kuharibika. Na malaika naye akakompliment, akaja tena kwake akamwambia, jenga madhabahu haraka, nenda kwa Myebusi mmoja anaitwa Arauna. Anafika kwa Arauna, Arauna anamwona Daudi huyu, akaanguka miguuni, amemwona mfalme. Akasema, akamwambia, we Daudi, mimi nina nini nawe? Akamwambia, mimi nataka unipe eneo, kiwanja kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu. Arauna akasema, mimi nitakupa bure. Daudi naye akasema, hapana, ninataka nitakacho kigharamia. Chenye baraka sio cha bure. Arauna akakubali basi kumuuzia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamuuzia sasa Daudi. Alipomuuzia tu, tauni kule ikakomeshwa. Lakini naye Daudi hakuweza kuijenga madhabahu ile kwa sababu alikuwa ameua sana. Kumtolea Mungu vitu vya gharama ndipo palipo na baraka kuliko vya bure. Kumtolea Mungu vitu vinavyouzwa ndio vitu vyenye baraka kuliko vile vya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi niwashukuru sana. Mchungaji amesema tufanye kazi, tumiliki njia za uchumi ili tupate fedha tuujenge mwili wa Kristo. Na hili hekalu pia nalo ni mwili wa Kristo. Tunapolijenga maisha yanakuwa mazuri. Tunaacha kuwa na kanisa omba omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ahidi ya kwamba kwa mchungaji, nilizani nitamkuta rafiki yangu George, leo nimekuta hayupo. Yuko Lupembe. Lakini siku nyingine tena nitaendelea kuja, lakini Hivi napita najitambulisha. Njombe hodi.